Madogo hoye! Mheshimiwa Deputy President, sisi tunakushukuru kwa sababu umekuja kutuona. Tumesema upite hapa, tuliomba sana upite hapa ili ukitoka hapa ukielekea Garseni uone picha kubwa ya mambo ya Tana River. Tumekuwa kwako wewe kama motherboard wa gatuzi, tukaja kukupatia hoja yetu kuhusu matatizo ambayo huikumba Tana mara kwa mara, ili wewe kama msimamizi wa gatuzi uweze kuelewa na uweze kutusaidia kwa serikali. Juzi nilipokuwa kule nikakwambia wakati mzuri sana ya kuelewa yale tulikuwa tunasema ni sasa, na nashukuru ulisema unakuja na umekuja. Hii Tana, Your Excellency, sisi tumeitafakari vyema, na naomba wale maafisa wa serikali kuu waende waitafakari Tana hivi. Hapa juu ni Mount Kenya na Aberdare, huko juu ni Kilimambogo, ukienda huko ni ile milima ya Ukambani, yani the Yatta Plateau. Hii Tana ni low ground, is a low level ground. So Tana River is a recipient of all the waters you can imagine that come from those areas. What people have not told you very well is that hapa juu kuna mito 10 kuanzia mwisho wa Kora mpaka Galana kuna mito 10, na hiyo mito wakati wa mvua kama hii inafurika na inamwaga maji yote kwa mto Tana. Mto Tana unaelekea hivyo na ile maji mengine yanateremka hivi, ndio unasikia Tula imekatika, Hirimani imekatika, Dokanoto hapa imekatika, imekatika. Sasa Gamba itakatika anytime from today, kukatika kabisa, lakini haipitiki. Umesikia mheshimiwa akisema huko Asako imekatika, Elrari ishakatika, huko Tilamuka ishakatika, imekatika Waldena, imekatika Wayu, imekatika Asa, imekatika Kone, imekatika Kipini, imekatika Chara. There is no single place in Tana now ambayo unaweza sema watu wamesalimika. Katika utafiti wetu wa juzi, wiki mbili zilizopita, as partners wote, Tana River imekuwa affected by 62.5%. And by yesterday, because watu wamekuwa wakitoka na wamekuwa wakiathirika kila siku, it is almost 70% of the population of Tana that is affected. That means out of the 315, 200,000 people in this county cannot access services. Hata wale wana pesa, askari, madaktari, wafanyikazi wa serikali, wawe wa county au wa national government, wale wanasimamia vituo huko ndani, hata mkiwalipa mshahara, pesa watoe wapi? Chakula watoe wapi? Pesa zipo, chakula hakuna. Chakula chote kimebebwa na maji. So the entire population in Tana now are suffering. Sisi county tumetoa pesa DRM, now is almost over. We have engaged emergency. We have reorganized the budget. Kata miradi yote tulete pesa kusaidia watu. Lakini Your Excellency, the burden is too big. In fact, the worst time to be a leader in Tana is this time. It is this time. Whether you are an MP or you are an MCA or you are governor or whatever, this is the worst time for leaders. Saa hizi tukimaliza, tuingie another bitter time ya kiangazi. Your Excellency, is something that we need to engage With national government to understand. Mheshimiwa Saidi ameongea mambo ya dams and we have presented our proposal to national government ili tuweze kuharness hiyo maji tuifanyie kazi. We had done a presentation and you said unataka kuja kuona hiyo pilot, which we have done. Nilikuwa nikikuomba pale upitie tu tusimame kidogo, lakini umesema you will come another day and I will be happy, Your Excellency, tukimaliza hii turudi tena tuende uone what the county government is planning to address the challenges in Tana, which we need wewe kama mzazi wa devolution na national government tuweze kushughulikia. Mheshimiwa, sitaki kusema mengi, tutasema mengi kule, lakini uondoke ukijua 70% of the population in Tana River hawana chakula, wanahitaji msaada. Hiyo targeting tulifanya imeshindikana, haiwezekani. We have tried targeting pale mwanzo, now it should not be targeting. It has to be misaada kwa Watana wote. Basi nataka nikomee hapo, nataka tu nitambue bila ya majirani wangu hawa, Deputy Governor wa Garissa, bila kusema anasimama. Asante sana Mheshimiwa Abdi, tuko pale na Baro. Unajua huyu ndugu yangu nataka niwatambue mimi mwenyewe na ndugu yangu hapa senator kule kutoka jirani yangu wa Ijara, hawa watatu. Nitambue pia uwepo wa First Lady wa Tana River County, pia asimame. First Lady yako hapa asimame. Lakini jue Mheshimiwa Deputy President, Governor pia ni mwathiriwa wa mafuriko. Hata nyumba yangu ile nimejengea First Lady pia imezama. Kwa hiyo hata mimi pia nahitaji support. Asanteni sana. Basi wacha nimwalike Mheshimiwa Murkomen, waziri wa miundo msingi, aje aseme machache na mwalike Waziri Malonza afunge. Madogo hoye! Karibu sana Mheshimiwa